Nitayainua macho yangu kwako, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Ukatika Bwana wangu. Mimi nitayainua macho yangu kwako, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Ukatika Bwana wangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Ziwe pia nawe.
Ndugu zangu katika Bwana, wale wote ambao mnatazama misa hii takatifu kupitia YouTube, Mungu anatujalia maneno ya matumaini kwamba katika Bwana kuna wokovu, katika Bwana kuna neema na baraka tele, kama tutakavyosikiliza katika somo la kwanza kwamba wale walioumizwa na nyoka wameokolewa na nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu ya fimbo. Vivyo hivyo Yesu aliyeinuliwa juu ya msalaba ni ishara ya wokovu wetu. Tumtumaini, tumtegemee, vile vile pamoja tuendelee kumsihi kwa ajili ya kuepusha tatizo hilo, janga la COVID-19. Vile vile tusali kwa ajili ya wenzetu ambao wamepata matatizo mbalimbali, wengine ambao waliwapoteza labda wazazi, ndugu, jamaa, na wale ambao wanaendelea kutoa huduma kwa wagonjwa, ili Mungu awape moyo, awape nguvu na afya. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Wewe uliyetuma kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana
Uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo
Unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie tudumu kukutumikia kwa kadri ya mapenzi yako, ili taifa la kukutumikia liongezeke siku kwa siku kwa ubora na idadi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Walioumwa na nyoka wanaponywa kwa kuitazama nyoka ya shaba. Somo katika kitabu cha Hesabu. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji.
Onekana katika utukufu wake, atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Kizazi kitakachokujia kitaandikiwa hayo. Watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu. Toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Sifa na utukufu kwako, Ee Bwana. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima. Sifa na utukufu kwako, Ee Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako, ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako, ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadikia kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, U nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo nililowaambia, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia mafaa yetu sisi.
E Bwana, tunakutolea kafara hii ya kukutuliza, ili kwa huruma yako ituondolee makosa yetu na kuiongoza mioyo yetu ya kuigeugeu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Tunapofunga unazuia vilema vyetu, unainua moyo wetu, unatujalia nguvu na tuzo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni wanafurahi kutangaza utukufu wako, nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa aliyekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, ukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kama wana wa Mungu, kwa imani na matumaini, pamoja tusali ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Ametujalia wokovu kwa njia ya kuinuliwa juu ya msalaba kwa ajili yetu. Heri yetu sisi tulioitwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo.
Bwana asema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Tuombe. E Bwana, utujalie kuomba daima neema zako, tuweze siku zote kulikaribia tuzo la mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya